Wa idha raaka, na wakati wanapokuona we Muhammad, alladhina kafaru, wale waliokufuru, yani washirikina Makuraishi, wanapokuona, in yattakhidhunaka, hawana wanachokufanyia wewe, illa huzwa, isipokuwa wanakufanyia istihzai. Istihzai yenyewe kwa ajili ya kuwapa mori watu wao kukuchukia. Huwa wanawambia wale watu wao, ahadha alladhi, kama hamuelewi, huyu ndiye ambaye yadhkuru alihatakum, anayewataja vibaya waungu wenu ni huyo. Lengo lao kwa kufanya hivyo kwa ajili ya kuwapa hamasa vijana wao wamchukie, kama kuna baya la kufanya wamfanyie. Wao wana waungu wao. Sasa wanapopita wakamuona, basi wale makafiri huambia watu wao, jamani, huyo ndiye ambaye anakutajieni waungu wenu vibaya, au huyo ndiye anayekutukanieni waungu wenu. Sasa kwa mfano shekhe, wewe unapita unaambiwa kwa mfano, bwana huyu kijana ndo anakutukania mzee wako kwa mfano. Nafikiri ukiambiwa hivyo labda awe bamsa, lakini kama yuko hivi hivi tu, basi unaweza ukamfanyia kitu kibaya, kwamba ukiambiwa huyu ndiye anayekutukania baba yako, huyu ndo anakutukania mama yako. Sasa wao wanamwambia vijana wao, huyo ndiye ambaye anakutajieni vibaya waungu wenu. Ahadha alladhi, hivi eti huyu ndiye ambaye yadhkuru alihatakum, anakutajieni vibaya waungu wenu. Wahum, na wao pamoja na kufanya istihzai hiyo, bidhikri rahmani, kwa kumtaja mwingi wa rehma, hum kafiruna, wao wanakufuru, hawataki kabisa, wanakataa. Wa idha raaka alladhina kafaru, wakati wanapokuona we Muhammadi, alladhina kafaru, wale waliokufuru, wanapokuona husema in yattakhidhunaka, hawana wanachokufanyia wewe illa huzwa, isipokuwa wanakufanyia istihzai. Huambiana hivi, ahadha alladhi, huyu ndiye ambaye yadhkuru alihatakum, anayekutajieni waungu wenu vibaya ni huyo kijana apitaye. Wahum, hali ya kuwa wao wenyewe, bidhikri rahmani, kwa kumtaja mwingi wa rehma, hum kafiruna, wao wanakataa, hawataki mwingi wa rehma. Wa idha raaka ayuha rasul, wakati wanapokuona ewe mtume, haulai lmushrikuna, hawa makafiri, la yattakhidhunaka, hawana wanachokufanyia wewe, illa sihiria, isipokuwa wanakufanyia istihzai, hukudhalilisha tu. Lengo lao munafirina atbaahum, kuwakimbiza wale wafuasi wao, biqaulihim, kwa kusema maneno yao, ahadha huwa alladhi, hivi huyu si ndio yule ambaye yasubu alihatakum, ambaye anakutukanieni waungu wenu, allati taabudunaha, ambao nyinyi mwawaabudu, huyu ndio anayewatukana. Wa hum ma'a sukhriyati bika, na wao pamoja na kukufanyia istihzai hiyo wewe, jahiduna, wanapinga bima anzala Allahu alaihim, wanayapinga yale aliyoteremsha Allah juu yao, min alqurani, katika Qurani, wa bima a'tahum, na pia wanapinga yale waliopewa na Allah, minan ni'ami, katika neema, wao kafiruna, zote hizo wanazikufuru na kukataa kabisa. Kwa hiyo fahum, wao aula bil aibi, wao ndio walistahiki zaidi kutiwa aibu. Kwa nini? Lijamiihim kulla sui, kwa sababu wao wamekusanya kila ubaya wanao wao. Hawakupaswa kumtia aibu Muhammad eti huyo jamaa ndio ambaye anatukana. Hakupaswa Muhammad kutiwa aibu, wao ndio walipaswa kutiwa aibu. Wa idha raaka, wakati wanapokuona, ayuha rasulu, ewe mtume, haulai lmushrikuna, hawa makafiri, la yattakhidhunaka, hawana wanachokufanyia wewe, illa suhriya, isipokuwa maskhara, kukufanyia istidhai na kukudhalilisha. Wanafanya hivyo munafirina, lengo lao ni kuwakimbiza, Kuwachukiza, munafirina, kuwapa chuki zaidi, atba'ahum, wafuasi wao, biqaulihim, kwa kutumia maneno yao, ahadha, huyu, ahadha, hivi huyu si ndiye yule, huwa alladhi, ambaye yasubu alihatakum, ambaye anakutukanieni waungu wenu, allati taabudunaha, ambao nyinyi mwawaabudu, si ndiye huyu anayewatukana ambao anajifanyia mtume. Wahum, na wao, maasuhuriyati bika, pamoja na kukufanyia wewe istihzai hizo, jahiduna bima, wanapinga, bima anzala Allahu, kuyapinga yale aliyoteremsha Allah alaihim, juu yao, min alqurani, kutokana na Qurani, wa bima atahum, na kutokana na yale waliopewa na Allah, minan ni'ami, katika neema, kafiruna, wanazikataa. Fahum, kwa maana hiyo, aula bilaibi, wao ndio walistahiki zaidi kutiwa aibu. Kwa nini? Lijamiihim kulla suin, kwa sababu ya kukusanya kwao kila uovu wamekusanya wanao wao. Khuliqa linsanu min ajali, ameumbwa mwanadamu kuwa ni mwenye pupa, mpenda haraka haraka. Makafiri walipofika wakati wakawa wanampadhiki Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanampinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanawapa shida na wao jeuri imekuwa kubwa. Basi Waislamu walifikia wakati wakawa wanamuona Allah, kwa nini hawaadhibu? Na ndivyo tulivyo. Wewe ukimuona mtu akupinga sana, ufika pala mpaka wamchukia, basi hutaki umuone, wataka taimu hiyo hiyo tu Allah amshushie kitu, basi mambo yaishe. Kwa hiyo na masahaba radhiallahu anhu, pamoja na kule kukufuru kwa Makuraishi, walifikia wakati wakaona huyu Allah afanya nini, hawaadhibu hawa. Ndio Allah akasema khuliqal insanu min ajal, mwanadamu kaumbwa ni mwenye pupa. Allah hayuko hivyo, Allah hana presha. Binadamu tumeumbwa tuna presha. Mtu akishakutia presha, basi unataka we pale pale umlipize, uone mtu unavyomuona apate shida. Allah hana pupa, anakufuriwa, anapingwa, ananeemesha bado yeye. Yule yule anayemkufuru na kumkataa yeye bado anampa neema, hana haraka tena, anampururia na kumhurumia kwamba wewe hujanijua tu mimi. Kwa hiyo anapururia, hana haraka kwamba yawezekana kuna siku akakumbuka mtu akajua mwelekeo wake na akatubia. Ndio Allah alivyo, hana haraka. Lakini binadamu tumeumbwa tunapupa, twapenda haraka haraka, mambo yaende haraka haraka. Haiko hivyo. Na ndiyo maana hata kuumbwa kwetu sisi wenyewe hatukuumbwa haraka haraka. Yote ni mafunzo kwamba twafunzwa tusipende haraka haraka. Hatukuzaliwa tu sisi tukaanza kusimama, tofauti na viumbe wengine. Ng'ombe kazaliwa siku ile ile, alipotupwa tu chini, karambwarambwa kidogo na mama yake, kanyanyuka tayari anapiga mambio, anajua ziwa iko wapi ya kunyonya, anakamata ananyonya, na ikiwa haitoki anapiga ngumi. Lakini sisi tumeumbwa hata ziwa ya kunyonya we hujui wapi pa kunyonya, mpaka ushikiliwe ziwa, na ilo ziwa ushikiliwa pia na kukamuliwa pia ukamuliwe. Miezi kadhaa yapita, unakwenda kidogo kidogo mpaka unafahamu jambo, mpaka unaweza hili, mpaka unaweza kutambaa, mpaka unaweza kusimama, mpaka unaweza kukimbia. Ni hatua kwa hatua, si kwamba yote yamekuja kwa wakati mmoja. Kwa hiyo si vizuri. Khuliqal insanu min ajal, hii ni tabia mwanadamu kaumbwa, lakini si maana yake uiendekeze. Khuliqal insanu min ajal, ameumbwa mwanadamu ni mwenye pupa, kutaka mambo haraka haraka. Haina haja ya haraka. Saurikum ayati, Allah anasema nitakuonyesheni adhabu yangu, nitakuonyesheni miujiza yangu kwa hawa wanaokufuru. Mtaona, wala haitaki haraka. Fala tastajiluni, msiniharakishe. Lete lete, sitaki kuharakishwa mimi. Khuliqal insanu min ajalin, ameumbwa mwanadamu ni mwenye kupenda pupa, kuharakisha mambo. Saurikum ayati, nitakuonyesheni miujiza yangu, kwa maana adhabu yangu nitakavyo mtaona, lakini hakuna haraka. Fala tastajiluni, msiniharakishe.
Tubi al-insanu, ameumbwa mwanadamu ala al-ajala, kupenda pupa. Fahuwa, mwanadamu yastajilu al-ashyaa, huyakimbiliza mambo kabla uquiha, kabla ya kufikia muda wake wa kutokea, hutaka yatokee tu. Wa min dhalika, na katika hayo mapupa, istijalu almushrikina, ni kule kuharakisha makafiri la adhabi, na wao wanaharakisha adhabu, kwamba Muhammad anawaambia sallama kwamba bwana mtaadhibiwa, kutakuja, tuletee basi tuone. Wanaomba tuletee, wanataka haraka. Miongoni mwa pupa istijalu almushrikina liladhabi ni kule kutaka haraka haraka makafiri waletewe adhabu. Saurikum, nitakuonyesheni, ayuha almustajiluna, enyi mwenye kuharakisha la adhabi, adhabi yangu. Mastajaltumuhum, nitakuonyesheni kile mnachokiharakisha, minhu, katika hicho. Fala tatlubu tajiluhu, musitake kabisa kuharakishwa jambo hilo, lipo tu. Tubi al-insanu, ameumbwa mwanadamu ala al-ajalati, juu ya pupa. Ajala, pupa. Fahuwa, yeye mwanadamu, yastaajilu al-ashyaa, huyakimbiliza mambo, kabla uquiha, kabla ya kutokea kwake, haujafikia muda, hutaka yaje kabla ya muda. Wa min dhalika, na miongoni mwa pupa, istijalu almushrikina, ni kule kuharakisha makafiri au kuomba makafiri, liladhabi, kuiomba adhabu wakati muda wake haujafika. Saurikum ayuha almustajiluna, basi nitakuonyesheni enyi mwenye kukimbiliza, mwenye kutaka kuharakishiwa, liadhabi, mnaotaka muharakishiwe adhabu yangu, mutaona mastajaltumuhu minhu, hicho mnachokiharakisha katika hicho mtakiona. Fala tatlubu tajilahu, msitake kuharakishwa hilo jambo kabisa. Wayakuluna, na husema katika kuharakisha kwao, mata hadha alwa'du, itakuwa lini ahadi? Mbona tuahidiwa tu, sijui mtakufa, mtafufuliwa, sijui kuna pepo, kuna moto, kuna hivi na hivi na hivi, kuna adhabu. Lini? Mata hadha alwa'du, itakuwa lini hii ahadi? In kuntum sadiqina, ikiwa nyinyi Waislamu mnachokisema ni kweli, eti kuna kufa na kufufuliwa na kutadhibiwa na hivi na hivi, lini itakuwa hiyo siku? Wayakuluna, na wanasema mata hadha alwa'du, itakuwa lini hii ahadi? Mbona haiji? Kila siku tuambiwa tu, tunavyoona sie watu wanakufa wala hatuwaoni kurudi, lakini wanakuja wengine kila siku, ni hivyo hivyo. In kuntum sadiqina, ikiwa nyinyi mnachokisema kwamba kuna kufa na kufufuliwa na kuadhibiwa na wengine kutiwa peponi ni kweli, lini? Wayakulu alkufaru wanasema makafiri, almunkiruna lilba'th, wale wenye kukataa kufufuliwa. Tena wanasema ala wajhi istijali, katika njia ya kuharakisha. Mata yakunu, mbona haiji, lini itakuwa? Ma taidunana bihi, yale ambayo mnatutishia nayo amani sisi, lini, mbona hayaji? Ayuha almuslimuna, enyi Waislamu, min alba'thi, kutokana kufufuliwa, in kuntum sadiqina, ikiwa nyinyi ni wa kweli, fi ma tad'unahu, katika hicho mnachodai, min wuquihi, katikana kutokana na kutokea kwake, ni lini? Wayakulu alkufaru, wanasema makafiri, almunkiruna lilba'thi, wale wenye kukataa kufufuliwa, ala wajhi istijali, wanayasema hayo kwa njia ya kuharakisha, kuona kwamba mbona hayaji. Mata yakunu, wakati gani yatakuwa? Ma taidunana, yale mnayotutishia amani sisi, bihi, kwamba mtaadhibiwa nyinyi, mtafufuliwa nyinyi, lini? Ayuha almuslimuna, enyi Waislamu. Min alba'thi, kutokana na kufufuliwa, tunaona hatuoni kufufuliwa watu. In kuntum sadiqina, ikiwa nyinyi ni wa kweli, fi ma tadaunahu, katika hayo mnayoyadai, min uquihi, kwamba yatatokea, mbona hatuyaoni, yatakuwa lini? Allah akajibu sema, lau ya'lamu alladhina kafaru, Lau wengekuwa wanajua hawa waliokufuru wasingeomba hilo jambo, kwa sababu siku litakapotokea, hina, wakati ambao likitokea, la yakufuna an ujuhihim, hawataweza kujikinga nyuso zao nara na moto, kuzuia hiyo kitu hawataweza. Kwa hiyo kwa sababu hawajui ndio wanaomba tu, lini lini, mbona hatuoni, tuletee. Lau ya'lamu alladhina kafaru, lau wengejua wale waliokufuru. Ikija lau siku zote kunatakiwa jawabu ya lau, na mara nyingi jawabu ya lau inakuwa mahdhufu, huondoshwa. Sawa eh? Ukisema lau kama ungenifanyia kitu fulani, basi kuna jawabu, ingekuwa kitu fulani. Na hapa Allah anasema lau ya'lamu alladhina kafaru, lau wengejua wale waliokufuru, ingekuwaje? Maanake wasingeomba hayo mambo. Sasa na kule lau taalamuna ilma liyaqini, lau mungekuwa mnajua kwa elimu ya yakini 100% ingekuwaje? Maanake msingefanya hivyo, lakini kwa sababu mjui mnafanya. Lau ya'lamu alladhina kafaru, lau wengejua waliokufuru, basi wasingeomba adhabu. Kwa sababu gani? Hina, wakati itakapokuja, la yakufuna, hawataweza kuzuia, hawataweza kujikinga, an ujuhihim, kutokana na nyuso zao, nara, hawataweza kujikinga na huo moto. Wala an dhuhurihim, wala hawataweza kujikinga na migongo yao pia. Wala hum yunsaruna, na wala hawatanusuriwa. Wengejua hayo wasingeomba. We kama unajua kwamba kuna adhabu, mateso yatakuja, na yakija hayo hutoweza kujikinga nayo wala hutompata wa kukusaidia, huwezi ukaomba hicho kitu kije. Lau ya'lamu alladhina kafaru, lau wengejua waliokufuru wasingeomba. Hina la yakufuna, wakati ambao ikija adhabu hawataweza an wujuhi, kujikinga na nyuso zao mnara na moto, wala an dhuhurihim, wala hawataweza kujiepusha na mbavu na migongo yao, wala hum yunsaruna, na wala hawataweza kunusuriwa. Lau ya'lamu haulai alkufar, lau wengejua hawa makafiri, almunkiruna lilba'thi, wenye kukataa kufufuliwa, hina la yarudduna nara, wakati ambapo hawataweza kuuzuia moto, an wujuhihim, kutokana na nyuso zao, wala an dhuhurihim, wala kutokana na migongo yao, wa alla nasira, na kwamba hawatopata mnusuruji, yansuruhum, ya kuwanusuru, bidaf'i ladhabi, kwa kuepushwa na adhabu, anhum, wao. Lau tayakkanu dhalika, lau wengeliyakinisha hilo, lamastajalu ladhaba, basi wasingeharakisha kuiomba adhabu haraka, wasingeomba. Lau ya'lamu haulai lkufar, lau wengejua hawa makafiri, almunkiruna lilba'thi, ambao wanakanusha kufufuliwa, hina la yarudduna nara, wakati ambapo hawataweza kuuzuia moto, an ujuhihim, kutokana na nyuso zao, wala an dhuhurihim, wala kutokana na migongo yao, wa alla nasira, na kwamba hawatopata mnusuruji, yansuruhum, ya kuwanusuru, bidaf'i ladhabi, kwa kuwakinga na adhabu, anhum, wao. Lau tayakkanu dhalika, basi wengeliyakinisha hilo, lamastajalu ladhaba, wasinge iharakisha adhabu wakaomba lini lini tuletee tule, wasingefanya hivyo. Bal taatihim baghtata, adhabu haitajwi kwamba siku gani, kama wanavyotaka waambiwe siku gani, Jumamosi basi au Jumapili. Bal taatihim baghtata, bali adhabu ikija inawajia ghafla, haileti salamu. Bal taatihim baghtata, bali adhabu inawajia ghafla, na itapowajia fatabahatuhum, watapigwa na butwaa.
Itawabutwaisha, itawashangalisha. Mtu anapigwa na mshangao, asijue pa kufanya, asijue pa kwenda. Ndiyo kule katika Suratul Qiyama Allah anasema watasema aina almafar, wapi pa kukimbilia? Si ukiomba kila siku wewe halafu unasema pa kukimbilia, kimbia tu. Bal taatihim baghtata, bali adhabu itawajia kwa ghafla. Fatabahatuhum, na itawapigisha mshangao. Kwa lugha ya sasa wanasema itawapagawisha, au sio? Kupagawa, si ndio jamani? Au tofauti kupagawa na nini? Kushangaa, eh? Butwa, eh? Yani ile unashangaa tu, hujui la kufanya. Itakapokuja ghafla, fatabahatuhum, basi watapigwa na butwa wao. Fala yastati'una raddaha, hawataweza kuizuia. Wala hum yundharuna, wala hawatasubiriwa hata muda mdogo, kwamba subiri kidogo, hakuna kusubiriwa, ni adhabu kwenda mbele. Bal taatihim baghtata, lakini adhabu itawajia ghafla. Fatabahatuhum, itawapigisha butwa, watashangaa, watapigwa na mshangao mkubwa. Fala yastati'una raddaha, hawataweza kuizuia adhabu hiyo. Wala hum yundharuna, wala hawatasubiriwa hata kwa muda mdogo, kupata mapumziko hakuna. La taatihim hadhihi naru, hautawajia moto huu, allati yuadhabuna, ambao wataadhibiwa biha, kwa moto huo. Hautawajia an ilmin minhum, kutokana na ujuzi kwamba wajue kesho tena saa ngapi. Haitakuja kutokana na ilmin minhum, na ujuzi wanaojua wao.